Na mtazamaji wangu, leo hii tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2025 tumeweza kushuhudia maneno mazito ambayo ameweza kuyazungumza Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ujumbe ambao unaonekana kulenga moja kwa moja Captain Tesha kutokana na kile alichoweza kukizungumza miezi michache iliyoweza kupita. Hivyo basi, mtazamaji wangu, ni vyema iwapo utaweza kutizama kipande hiki cha video iwapo hujaweza kufanikiwa kupatana nacho, ila muhimu kabisa ni vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa we hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema uweze kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Msikubali jeshi letu kuchafuka. Hatupaswi kumwacha au kumlinda mtu yoyote mwenye cheo kikubwa au kidogo kugeuza taasisi yetu ya ulinzi kuwa chombo cha mashinikizo ya kisiasa.
Naam, mtazamaji wangu, moja sababu iliyoweza kuchangia Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuzungumza kauli hiyo ni kulinda katiba na utawala wa sheria, kwani sote tunafahamu kwamba kikatiba uongozi ulioko serikalini iwapo utaweza kupendelewa na jeshi, basi moja kwa moja uongozi huo utakuwa umeweza kufeli pakubwa, jambo ambalo linaonekana litaweza kuzorotesha uchumi katika Jamhuri ya Tanzania na hata kuumiza raia wa chini nchini Tanzania. Ndipo ambapo jeshi litaweza kupindua uongozi ulioko madarakani. Hivyo basi, kile alichoweza kukizungumza Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuonekana kulenga maneno aliyoweza kuyazungumza Captain Tesha, jambo ambalo uongozi wakati huo ukiwa na serikali ya awamu ya sita uliweza kuingiwa na hofu, na pia jinsi ambavyo idadi kubwa ya vijana Gen Z na wananchi wengi katika Jamhuri ya Tanzania waliweza kuipokea kauli na maneno aliyokuwa ameweza kuyazungumza Captain Tesha. Vile vile, mtazamaji wangu, maneno aliyoweza kuyazungumza Rais Mama Samia Suluhu Hassan moja kwa moja ni kuepusha machafuko na umwagaji wa damu kwa mara nyingine, kwani sote tunafahamu kwamba iwapo kipindi na wakati ambapo jeshi litaweza kuamua kuiteka nchi ama kufanya mageuzi katika nchi, basi moja kwa moja swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi lazima liweze kushuhudiwa kutokana na mvutano ulioko kati ya upande wa jeshi na baadhi ya maafisa wa polisi ambao wapo upande wa serikali ya awamu saba, kwani wataweza kulazimika kuacha sare zao na kurudi raia wa kawaida, na ndipo ambapo jeshi liweze kufanya uongozi kwa muda na kuandaa zoezi jipya la uchaguzi, jambo ambalo litaweza kuathiri pakubwa Jamhuri ya Tanzania katika sekta ya kiuchumi na hata usalama kwa raia wa Tanzania na hata raia kutoka katika mataifa ya kigeni. Vile vile, mtazamaji wangu, kuelekea msimu huu wa Krismasi na sherehe hizi za Krismasi, Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuzungumza kauli hiyo kwa ajili ya kulinda amani na utulivu katika Jamhuri ya Tanzania, kwani sote tunafahamu kwamba kutokana na maandamano yaliyoweza kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 hadi mapema tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2025, uongozi ulioko madarakani uliweza kushuhudia jinsi ambavyo kuliweza kuwa na vuguvugu la vita kati ya vijana Gen Z ama waandamanaji na maafisa wa polisi, jambo ambalo liliweza kusababisha maelfu ya raia kutoka katika taifa la Tanzania, wengine kutoka katika mataifa ya kigeni kuaga dunia, jambo ambalo liliweza kuwa ni taswira mbaya kwa uongozi ulioko madarakani hasa katika mataifa ya kigeni. Hivyo basi, kwa mara nyingine leo hii Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuzungumza kauli hiyo kwa ajili ya kulinda amani na utulivu ulioko katika Jamhuri ya Tanzania hivi sasa. Pia mtazamaji wangu, kuna kudhibiti hatari ya kijeshi au madaraka yenye silaha. Sote tunafahamu kwamba uongozi wa taifa jirani huko Burkina Faso unaozidi kuongozwa naye Captain Ibrahim Traore, tunashuhudia jinsi ambavyo majeshi wake wapo na silaha kila pahali pale kukabidhiana na yoyote yule ambaye ataweza kwenda kinyume na kile ambacho jeshi linazidi kumwagiza waweze kukifanya. Hatua hiyo Uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan wanahofia pakubwa huenda ungeweza kutokea katika Jamhuri ya Tanzania iwapo Captain Tesha angeweza kuamua Captain Ibrahim Traore wa nchini Tanzania, jambo ambalo wengi walikuwa wakitarajia litaweza kufanyika, ila hilo halikuweza kufanyika. Vile vile, mtazamaji wangu, hivi sasa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan umeweza kuyumba pakubwa kiuchumi na uwekezaji, na ndipo ambapo anazidi kulazimika kutokea hadharani kuzungumzia masuala ya amani na pia upinduzi ama mapinduzi yoyote ya aina yoyote ile. Hivyo basi yupo mbioni kwa ajili ya kulinda uchumi na uwekezaji. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo baadhi ya wawekezaji waliokuwa wameweza kuwekeza katika Jamhuri ya Tanzania hivi sasa wameweza kulazimika kuelekea katika mataifa ya kigeni kuwekeza baada ya maandamano ya vijana Gen Z yaliyoweza kushuhudiwa. Pia sote tunafahamu kwamba ni pigo kubwa kwa uongozi ulioko madarakani hivi sasa kuanza kuzoroteka kiuchumi kwa Jamhuri ya Tanzania chini ya uongozi wao kutokana na mikopo aliyokuwa akipewa katika mataifa ya kigeni kusitishwa ghafla baada ya hatua ama mashtaka ya ukiukaji wa haki za binadamu kwa uongozi huo katika maandamano yaliyoweza kupita, jambo ambalo limeweza kuwaathiri pakubwa. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna kuheshimu mchakato wa kidemokrasia kwa njia moja ama nyingine. Uongozi ulioko madarakani hivi sasa unafahamu ya kwamba iwapo hautaweza kufanya demokrasia wazi iweze kuonwa na raia wengi katika Jamhuri ya Tanzania, basi itaweza kukua vigumu hata kipindi na wakati ambapo watakuwa wakizungumza na kueneza habari na kuzungumzia masuala ya demokrasia chini ya uongozi wao, ili hali wa Tanzania hawapati nafasi ama hawaoni demokrasia hiyo chini ya uongozi tawala. Na ndipo ambapo tumeweza kushuhudia maneno mazito aliyoweza kuyazungumza leo hii Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, pia kuna kuepusha mashinikizo la kimataifa na vikwazo. Sote tunafahamu kwamba katika uongozi ulioko madarakani hivi sasa, kwa njia moja ama nyingine, iwapo jeshi litaweza kuchukua usukani, wananchi wa Tanzania wataamini kwamba ni kweli uongozi uliokuwa madarakani uliweza kuwaangusha pakubwa, hivyo basi watakuwa wameweza kupoteza imani kabisa. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna kuzuia mfano mbaya kwa vijana wa Gen Z. Hivi sasa mtazamaji wangu, iwapo Captain Tesha ataamua kuchukua uongozi, basi itaonekana wazi vijana kutokana na Captain Tesha kuwa na umri wa kundi la vijana Gen Z, itaonekana wazi kwamba vijana Gen Z walikuwa wapo sahihi na sawa kipindi na wakati ambapo walikuwa wakiomba baadhi ya wazee kutoka katika chama cha CCM waliohudumu kwa muda waweze kutolewa ofisini katika uchaguzi wa mwaka 2025 na vijana Gen Z kupewa nafasi hizo ili kufanikisha zoezi la uwekaji wa ajira kwa vijana Gen Z kama ilivyokuwa imeweza kuagizwa. Hivyo basi, iwapo Captain Tesha angeweza kuchukua usukani, basi moja kwa moja vijana Gen Z wangeweza kuonekana kuwa sahihi na uongozi uliokuwa madarakani kutokuwa sahihi. Hivyo basi, uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa unajaribu bidii zote zile kuonyesha Watanzania kwamba wao ndio wako sahihi na sio vijana Gen Z. Sasa mtazamaji wangu, itaweza kuwa vema iwapo wewe hapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na vijana hao Gen Z ama Rais Mama Samia Suluhu Hassan ama Captain Tesha, ni nani ambaye yuko sahihi? Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.